County and missioners have joined hands in a tree planting exercise on the streets of Nakuru City in collaboration with the county government in efforts aimed to conserving the environment. The exercise, led by Pastor Alex Maina, also involved cleaning up bushes along the streets. The church taking the role of environmental conservation by leading from the front. According to the clergy, environmental conservation is biblically ordained duty of all humankind. Pastor Maina adding that this is necessary in the wake of climate change across the globe.
Tunataka kupanda miti katika mji wetu tukiungana pamoja na kaunti yetu ya Nakuru. Lengo letu ni tunapofanya vile tunatengeneza mazingira yetu na pia tunahimiza watu, hata watu wa makanisa, kwamba pia wahusike katika mpango wa kutengeneza their environment. Tukitaka pia kuhimiza hata washirika wetu wa makanisa na watu wote katika nchi yetu ya Kenya waweze kuangalia mazingira yao. Zaidi ya hivyo, tunafanya hivyo tukiwa watumishi wa Mungu, pia tukiombea kaunti yetu, tukiombea nchi yetu.
Na tukawe watu ambao pia wanaombea nchi kama nchi yetu ya Kenya. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya mambo ya mazingira, tunapanda miti tukiungana pamoja na wafanyikazi wa kaunti hii ya Nakuru. Tunaelekezwa jinsi ya kupanda miti katika mji huu wetu wa Nakuru. Mungu ameagiza watu wote waweze kuwa watu wa kutunza mazingira kama ishara ya kwamba Mungu angetaka tutunze mazingira kama kanisa.
We'll be doing this, and these 10 days are set apart to bring the church together and the government workers, and especially the Department of Environment, to be able to make sure that the city of Nakuru is blessed.
It is our responsibility as a church to make sure that wherever we live, mazingira yako sawa. Tunahitaji mvua, tunahitaji clean, clean air, na hii ni yetu. The pollution ambazo zinaendelea, tunapopanda miti tunajua kwamba tutaweza kupata mazingira ambayo yako sawa.